Na mtazamaji, bei za mafuta na bei za umeme zinatarajiwa kuongezeka kutokana na pendekezo jipya ambalo limeweza kuwasilishwa kwa ajili ya kufanya mabadiliko katika sekta ya EPRA, kwani sote tunafahamu kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza kwa njia moja ama nyingine unaendelea kujitahidi kwa kupunguza bei za mafuta zinazoendelea kutumika hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, katika bunge la siku ya leo, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kutoa wazo ya jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza utaweza kukabidhiana na kupunguza bei za mafuta na umeme katika jamhuri hii ya Kenya, huku pendekezo jipya likitolewa kuhusiana na jinsi ambavyo wataweza kufanikisha kupunguza bei hizo, ila imeweza kubainika kwamba mbinu ambayo itaweza kutumika itaweza kuathiri wananchi wa Kenya kwa njia moja ama nyingine, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya itaweza kutokea kutofurahishwa na uamuzi ambao uongozi wa serikali Kenya Kwanza utakuwa umeweza kutumia kwa ajili ya kupunguza bei hizo za mafuta, kwani iliweza kuwa bei za mafuta ya taa yaliweza kuuzwa kwa shilingi 203, ila imeweza kubainika kwamba itaweza kupunguzwa kwa shilingi 57 na iweze kurudi shilingi 145, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kupendekeza na kulifurahia endapo litaweza kutimizwa ifikiapo Disemba mwezi huu mwaka 2023.